Kwa jina naitwa Michael Alfredi Malagila, ni katibu wa jimbo la Buchosa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Pia ni katibu mwenezi wa jimbo la Buchosa, pia ni katibu mwenezi wa kata ya Bupandwa. Kwa hiyo mimi ndio mashine ya jimbo la Buchosa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ninachukua nafasi hii ya pekee kukuonyesheni jinsi serikali inavyoonyesha dhuluma kwa wanachama wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Nasimama kuchukua nafasi hii ya pekee kwa sababu hujuma zilizofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni hujuma ambazo hata Mungu mwenyewe anahuzunishwa na kusikitishwa kwa mambo ambayo yanafanywa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Napenda kukutangazia na kukutaarifu ya kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji. Lakini mambo ambayo yamefanywa ni mambo ambayo yanaumiza, ni mambo ambayo yanatia uchungu. Hata nyewe mnaweza mkawa mashahidi. Watanzania wenzangu, mimi ni miongoni mwa watu waliohujumiwa. Nimefanyiwa dhuluma ya wazi kabisa, sikutendewa haki ya wazi kabisa, na kati ya watu waliojaza fomu kwa usahihi kuliko wote ni mimi. Sasa tunakwenda kuonyesha na tunaenda kuona uwiano kati yangu mimi niliyejaza fomu na mwenzangu aliyejaza fomu. Mimi nimeomba nafasi ya wenyekiti wa kijiji. Pia tutamwangalia mwenzangu aliyeomba nafasi ya uwenyekiti wa kijiji, fomu alizozijaza, pia muangalie usahihi kati yangu mimi na yeye, yeye kupata kibali na mimi kukosa kibali. Angalia hapa, fomu inanitaka niombe nafasi ya uenyekiti, lakini nimewekewa mapingamizi kwamba ili neno sio sahihi, ni mwenyekiti, kinyume na taratibu na sheria za kanuni za uchaguzi. Lakini pia tunaporejelea, nadhani fomu yangu mnaiona hapa, nimeomba uwenyekiti kama utangulizi ulivyoonyesha, lakini nimewekewa pingamizi sio uenyekiti, isipokuwa ni mwenyekiti. Neno mwenyekiti ni mtu tayari ambaye ameshakwisha kuchaguliwa, lakini ni uwenyekiti ni neno ambalo linasimama kwenye uteuzi kama mwongozo unavyo. Naomba nikupe shule kidogo utofautishe kati ya mwenyekiti na uenyekiti. Uenyekiti ni cheo, lakini mwenyekiti ni mtu. Hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo mimi nimeomba uenyekiti, maana ni nini? Ni cheo. Hiyo ndio elimu ya neno uenyekiti. Kulinganisha kati ya fomu niliyoomba na fomu ya mwenzangu. Hili ni eneo hili. Hili hapa ni eneo la mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Angalia alivyojaza, na kumbuka hapa juu hapa ni fomu ya maombi ya uteuzi. Hapa juu hapa fomu ya maombi ya uteuzi kugombea uenyekiti. Lakini huyu mwenzangu hana sifa kabisa. Kama mnavyoona hili gepu liko wazi, hili hapa ni fomu ambayo imeonyesha madudu aliyoyaandika. Kwanza hana sifa, hajui kuandika. Uandishi wake umechanganya herufi kubwa na ndogo. Lakini pia nafasi aliyoiomba, utakuja uone baadaye kile alichokiomba. Ameomba nafasi ya mwenyekiti serikali ya kijiji kundi mchanganyiko, kitu ambacho hakipo kwenye serikali, wala hiyo nafasi kwenye serikali ya kijiji haipo. Na hivyo kutokana na aibu walizonazo wakaamua waichane hiyo karatasi, maana inatia aibu kwenye jamii kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hajui kuandika. Lakini pia bado chama alichokiombea hakijui. Na angalia hapa juu kwenye nafasi ya kitongoji. Kitongoji ni center, lakini yeye kaandika senya. Angalia hapa kwa umakini, maana haya ndiyo makosa ambayo yameainishwa kwenye fomu zetu. Kuwa makini katika uandishi, maana ukirejea hapa chini hapa chini pamemwandikia kuhusu kuandika na kusoma, kuandika Kiswahili akakubali ndio. Lakini tunapokuja kwenye fomu yake hapa kwenye uwazi huu ndipo ameenda kuandika mambo ambayo hayaeleweki. Maana hata chama chake ambacho hakipo kwenye usajili wa vyama vingi ameandika Mapinduzi EEM ECM, kinyume na taratibu na kikanuni za uchaguzi. Lakini pia bado mgombea huyu ndiyo, angalia hapa chini hapa, msimamizi msaidizi wa uchaguzi Ameteuliwa uenyekiti. Nadhani unaona hapa uenyekiti, lakini yeye aliomba mwenyekiti kundi mchanganyiko, kitu ambacho hakipo kwenye serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji nafasi aliomba, lakini mtendaji amempatia nafasi ambayo huyu mgombea hajaiomba. Yeye ameomba mwenyekiti kundi mchanganyiko, lakini msimamizi amemteua kuwa uenyekiti wa kijiji, kinyume kabisa na taratibu za uchaguzi.